Dada, inaonekana huyu ni mama mkwe wako.
Ndiyo mganga, huyu ni mamangu mkwe. Na kama nilivyokuelezea matatizo aliyokuwa nayo, aongei, asemi chochote yani, na changamoto yake ndio hiyo hapo ninavyokuambia hapo, kutoka naye barabarani mpaka tumefika hapa mtihani. Yani mimi ndo ninaijua tumefika fikaje hapa, kwa sababu nimeelekezwa wewe ni mganga ambaye unasaidia watu, watu wengi wamepona. Nikasema mama yangu nimlete kwa sababu anateseka sana. Kwa hiyo tumekuja kwako mganga, kama nilivyokuelezea shida yangu ya mama, matatizo ya mama yangu. Nilikuwa naomba msaada wako. Kwa hiyo
Ana watoto?
ana watoto watatu.
Ana watoto watatu. Sawa sawa. Sasa kati ya hao watoto watatu kuna mmoja ni mbaya sana.
Hey brother, ishakuwa shida huko mtaani kwa matukio unayofanya
Naelewa, naelewa kabisa.
kuhusu kodi. Baki siku hizi siku mbili.
Wewe usiwaze mdogo wangu kuhusu kodi. Mimi leo naingia kati. Kina mama kibao tu wanatembea na vibunda vya hela kwenye mipochi yao ile. Mimi nakuletea pesa ukalipe kodi mdogo wangu. Moja.
Mwenye nyumba anasema anataka kodi yake, haelewi. Siku mbili kanipa, ana deni la nyuma. So unajua mwenyewe kanihifadhi hifadhi, maana hataki kukaa mtu ambaye hana mke.
Mimi najua yote anafanya Zena. Yaani kila kitu Zena anacharaza sana mtaani. Yaani Zena anaongea sana kuhusu mimi, si kuhusu maisha yangu. Yaani kama ananijua sana, kama maisha yangu anajua sana. Sasa tulia.
Kuzingatia ni hela ya kodi.
Ukitaka hata jina nitakwambia, ila story ongea kwa sababu. Lakini licha ya hayo yote, mimi nitawapa dawa, na hiyo dawa nikiwapa, mzingatie kila nitakachowaeleza. Nanielewa vizuri sana. Nawilwa na waganga, nawilwa na waganga, emihayo midu. Sasa dada, sikiliza, nawapeni hii dawa, shika kwa mikono miwili. Hiyo dawa inatakiwa mkaikate vipande vitatu ambavyo vinalingana vyote.
Ukishinda kutoa hela ya kodi, kesho bora tu uhame.
Mdogo wangu, sikiliza. Usifanye akili yangu tayari ikaanza kuwa mbaya kwako. Nikaanza kukuchukia, mwisho wa siku nikaonekana mbaya kwa wakati mimi kwako mimi peace kabisa, au vipi?
Nimekubeba sana. Kwa fosi kicha wangu unakaba unanyonga, sijui. Cha msingi ni kodi.
Au unanikataa?
Nimekukataa wewe. Ukumbuke nimekataa mpaka demu wangu nimemkataa kwa ajili yako. Tena nakukataa tena. Nataka kubebe vipi sasa? Kubebe mgongoni? Acha hizo mwanangu.
Wasikia? Asijue mtu yote kuhusu maisha yangu mimi.
Nawe utakiwa kuonekana sasa hivi mchana. Kwa vipi, ingia ndani? Andaa mazagazaga, osha vyombo hapo hapo ndani, mimi nakuchukua mazagazaga tunatoa dongo.
Ya kwanza mkaiweke mlangoni, mlango wa kwanza wa kuingia, kipande cha kwanza mnakiweka pale. Kipande cha pili mkiweke mlango wa chumba, na kipande cha tatu mkiweke uvunguni wa kitanda. Sharti moja, kila unapokuwa unaweka dawa uingie kinyume nyume. Unaweka kama hapa, unaingia kinyume nyume. Kila unapoweka unaingia kinyume nyume.
Na sharti la pili, hairuhusiwi kupiga chafya wala kuongea lolote ile, mweke kimya kimya. Hivyo ukizingatia hayo utakuwa umefaulu.
Aya, sawa, nashukuru.
Habari mganga.
Ongea shida yako.
Mzima hapa jamani, si mnaendeleaje? Mbona huna msaidizi? Msaidizi huna, upo tu mwenyewe. Hamna samani. Eti mimi nina shida hapa nilipo nina shida. Nina shida yani mahusiano, mapenzi yale yanatusumbua. Sio tena sisi mabinti. Sio unaweza ukanisaidiaje hapo mganga?
Kwa hiyo shida yako ni nyota.
Udugu, kwa kweli yule mimi mwanaume nimemchoka jamani.
Kwa nini shogangu?
Yaani yule mwanaume haishi kunipiga. Yaani mimi kila siku ninapigwa. Yaani mimi nimemchoka, siwezi.
Shogangu nishakwambia mvumilie, wanaume ndivyo walivyo shogangu.
Ah, mimi siwezi kabisa kumvumilia yule.
Kwa kweli shogangu ndivyo walivyo
Nyie sijui wenzangu mnawezaje kuwavumilia wako. Yaani mimi siwezi, nimeshamchoka.
wanaume.
Wadogo zangu nimewakuta. Na ubuyu mpya.
Karibu. Wewe tena dada. Pole kwa kupota.
Vipi za hapa?
Salama.
Jana mwenzangu napenda ubuyu mpya.
Nipendwe mjini huko sijui tena sisi kwenye mambo yetu sisi hapa tuna mdomo huu unatuponza mdomo huu.
Sawa, hilo limeisha, lakini sikilize kwa makini. Natakiwa ukalete mguu wa sisimizi wa kushoto, na sio sisimizi tu, huyo sisimizi awe mjamzito, ndio unautaka mguu wake wa kushoto ulete hapa.
Yaani mganga hapa hata tusiende mbali ndugu yangu. Wewe masharti yako hayo bwana, hapana. Ila ipo hivi. Mimi mapenzi na ndo amenileta hapa, lakini mganga, mimi nataka nikuulize kitu ndugu yangu. Sio tena sisi hapa kama nilivyokuambia background yangu ilivyo. Kuna watu hapa nimepishana nao wawili, mama mtu mzima na mdada hivi mnene mnene. Na sisi kwanza unasifika sifika kwanza huko mtaani kwa kwamba wewe unajua sana mambo kama hayo. Kwa tatizo langu tuleke kwanza pembeni. Najua hapo hiyo ishafaulu. Twende kule kwa wale ule mama mtu mzima na ule mdada mnene mnene hivi mweupe mweupe hivi. Vipi yani wale mambo yao umewafanyia mambo mangapi na hapa mlio kufuata nini? Je, wamefanikiwa?
Jana nimetoka zangu vikoba. We, kilichojiri huko. Watu walipigana, wamepigana na kupigana. Habari ndio hiyo. We, acha vipi na nyie kuna ubuyu gani hapa?
Hamna tu ndio hivyo, huyu mwanaume wangu mimi yani simuelewi kwa kweli.
Ai, unamng'ang'ania babako mzazi. Yaani wewe.
Walichokuwa nakitafuta ni pembe la ndovu, na kama wewe unalo basi unaweza ukaondoka ukaenda kuwasaidia.
Ah bwana we mganga, niambie ukweli bwana we. Ah, mganga kunificha mimi wewe? Niambie tu bwana kuna shida gani? Wewe ndio wapi uongo tu bwana, niambie bwana alikuwa na nini bwana wewe, tuendelee na mambo yangu mimi bwana. Ah.
Dada, hii sio ofisi ya umbea, unaweza ukaondoka,
Mimi nimeuliza tu mganga, si uniambie tu kwamba kuna shida gani? Kwani wewe ukiniambia kama mimi wale wamefuata?
usipingane na mimi.
Kwani wewe ukiniambia kuna kitu gani bwana unapata faida gani ukinificha? Wewe niambie wale wamefuata nini hapa mimi nipate cha kwenda kusema.
Ondoka,
Na mapenzi vipi? Mahusiano yangu hayo. Maana umbea nishakosa mahusiano yangu sasa.
kayafanyie kwenu.
Yaani wewe mganga, nakwambia nisipopendwa huko nakupenda wewe. Na wako ulogo. Naenda hivyo.
Nzu nyamwiza wakashinje.
Nashukuru Mungu, karibu.
Mnaendeleaje?
Salama si nyie.
Safi tu huyo tena kwenye kigorofa chake tena juu.
Nyie tena jamani, hapo vipi kwanza mnaendeleaje? Shoga jamani. Kwanza mko poa?
Sasa tuko poa.
Ah, jamani mtaa wenu mtakuja kuniua. Mbona mna mambo mengi ya ajabu ajabu mtaa wenu?
Nini tena? Yepi.
Ah, mtakuja kuniua kwa jamani, leo ninao wa moto jamani. Ah, wa moto vibaya mno.
Huo ndo tunautaka.
Ah, sasa shoga yangu nani huyu? MPALIANDA huyu.
Sasa ishu moja tu nahitaji kwako. Mimi nahitaji unipe hifadhi
Unataka hifadhi kwa leo tu au
siku chache tu.
hapa yenyewe ni shida pia. Maana hapa si nadaiwa kodi, kazi hakuna, wala saa 12.
Oa kuhusu kodi usiwaze. Swali shamsha akili yangu. Oa mimi nitakaba, taiba, tutalipa kodi. Ila mimi nataka siku 4 tu. Kuna masuala yangu nataka nifundishe adabu. Yaani kuna madogo nataka nicheze nao, afu kuna mkubwa wao anajiita shetani mweusi.
Nakwambia hatari shoga yangu, mambo ya kodi hayo.